Hivi katika maisha yako ulishawahi jiuliza kwa nini unayapitia yote hayo mazito yenye kuvunja moyo, yenye maumivu makali kwenye maisha yako? Na kama ulishawahi kujiuliza ukapata jibu gani? Je, ni nani anayekupitisha kwenye majaribu mazito kiasi hicho? Je, ni Mungu au ni Shetani? Basi tafuta muda, kaa peke yako, jiulize uweze kujua ni nani anayekupitisha kwenye majaribu hayo. Je, ni Mungu ama Shetani? Nimesema hivi kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha bwana mmoja ambaye amepitia majaribu mazito asiyoweza kuyabeba kwa udogo wa moyo wake na udogo wa umri wake. Huyu ni kijana mdogo tu, anafahamika kwa jina la Juma, japo Juma si jina lake halisi kwa sababu za kiusalama zaidi. Juma anasema kwamba ilifika kipindi akakutana na mwanamke ambaye walipendana sana kama mchumba na wakaahidiana kuna kila sababu ya kuweza kuoana na kufunga ndoa kuwa sasa kama mke na mme, kwa sababu Juma anasema ameshatosha sasa kuwa baba wa familia kutokana na majukumu ambayo anayafanya na akili yake imepevuka sasa. Uchumba ulikolea, uchumba ukapamba moto kiukweli. Kukawa hakuna namna, hakuna jinsi, ni lazima Juma aingie kwenye ndoa. Lakini Mungu si Asumani, na mwanamke aliyempata kiukweli, mashallah, alijaliwa ni binti mzuri mwenye urembo ambao akipita mbele yako unaweza ukajiuliza, hivi Juma alimpataje pataje mwanamke huyu? Lakini ndo hivyo, yupo kwa kijana Juma sasa. Juma hana shida kabisa, ametulia, ni kijana mtulivu kwenye maisha yake. Juma leo anaendelea kutusimulia kisa cha maisha yake na mkasa mzito uliosibu kwenye maisha yake ya mapenzi. Anasema kwamba ilifika kipindi akawajulisha ndugu zake, wakatambulishana pande zote mbili, mambo yakapamba moto kiukweli. Mshenga akatumwa, barua ya posa ikaandaliwa, ikapelekwa kwa upande wa mwanamke. Barua ile ilipokelewa kwa mbwembwe zote na ikajibiwa kwamba wako tayari kupokea mahali ili waweze kuwakabidhi binti huyo wakaanze maisha na bwana Juma. Wote wakayapokea kwa furaha kubwa pande zote mbili kwamba sasa wanawabariki vijana wao waweze kwenda kuanza maisha. Lakini Juma anaendelea kutusimulia, anasema kwamba huku taratibu zikiendelea za kujua namna gani wanaweza wakaenda kupeleka kiwango cha mali ambacho wamepangiwa, na hakikuwa kiwango kikubwa, kilikuwa ni kiwango cha kawaida sana ambacho kila familia ilikuwa ina uwezo wa kumudu kukilipa kama wangepangiwa na familia hiyo. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda, kuna siku Juma alipigiwa simu nyumbani, na mtu aliyempigia simu alipoitazama simu ilikuwa ni simu ya mchumba wake ambaye wanapendana sana na wanasubiri waoane. Lakini alipoipokea Juma anasema kwamba hakuisikia sauti ya mchumba wake, bali aliisikia sauti ya mama mchumba wake ambaye anakwenda sasa kuwa mama mkwe. Alimsalimia na wakasalimiana vizuri na akampa pole ya majukumu na mambo mengine mbalimbali. Lakini mama akabadilisha mazungumzo kwa uchungu. Mama akasema kwamba mwanangu, mwenzio amepata shida, ameanguka asubuhi ya leo alipotoka kitandani, hali yake ni mbaya sana, hivi sasa tuko hospitali. Taarifa ilimshtua sana Juma. Kwa mujibu wa stori hii anapotusimulia, anasema kwamba alitoka mbio hadi hospitali. Alipofika hospitali, ni kweli yote aliyosimuliwa na mama yake kwenye simu ndiyo ambayo alikwenda kuyaona. Binti hajiwezi, yuko kitandani, hawezi kutembea. Anasema kwamba miguu inawaka moto, miguu inauma kweli kweli, kuanzia kwenye kiuno kushuka chini, hali ya mrembo ni mbaya kweli kweli. Madaktari walipambana kadri ya walivyoweza, wakahangaika sana takribani siku 3 mfululizo kupata kujua ufumbuzi wa shida ya binti huyu ni nini, maskini ya Mungu. Siku zote hawakuweza kupata jibu, lakini mwisho wa siku madaktari walitoka na jibu la pamoja kwamba binti yenu ama mgonjwa wenu amepooza. Kiukweli hatoweza tena kutembea. Mawasiliano kuanzia kiunoni kushuka chini hayapo kabisa, yani hawezi kufanya kitu chochote kile. Ni taarifa ambayo iliwashtua ndugu wa mrembo, lakini pia ni taarifa ambayo ilimshangaza sana Juma. Atafanya nini? Mrembo aliyempenda na aliyetarajia kumwoa siku za karibuni amepooza viungo vyake vyote kuanzia kiunoni kushuka chini. Sasa Atakuwa ni mwanamke wa kitandani tu, na uzuri wake wote binti huyu unakwenda kuishia kitandani. Maswali yakarudi kwa Juma, ni nini atafanya? Ahadi yake ya kumwoa mrembo huyu inakwenda kutimia ama ugonjwa huu umekwenda kuua ndoto na ahadi ya Juma kumwoa binti huyu? Mtaani watu wakasema mengi kwamba Juma bado ni kijana mdogo tu, ndo kwanza anaitafuta 26. Kwa nini anataka kumwoa mwanamke ambaye inasemekana kwa sasa amepooza, hawezi kutembea tena? Familia ikabaki mdomo wazi, haikuwa na lolote la kusema, na Juma hadi hivi sasa haelewi afanye nini, haelewi aseme nini, haelewi achukue uamuzi gani. Jambo hili Juma ametuletea kwetu, anatushirikisha, anasema kwamba anaomba ushauri ni nini afanye. Ni mwanamke ambaye alikuwa akimpenda sana, lakini ukweli ni kwamba hujafa hujaumbika. Mwanamke huyu hataweza tena kutembea kwa mujibu wa taarifa za madaktari. Mwana Bongo Leo unayesikiliza na kutazama kisa hichi, una kipi cha kusema? Una lipi la kumwambia Juma? Je, aachane naye aendelee na maisha mengine au avumilie atimize ndoto yake pamoja na ndoto ya mchumba wake? Tategemea kuiona comment yako hapo chini. Lakini pia kwa upande wa familia walisema kwamba hawana la kusema, wanamwachia Juma. Kama atakuwa tayari kumwoa binti yao, wako tayari kulipokea, na kama hatokuwa tayari kumwoa binti yao, vile vile wako tayari kulipokea. Ila binti mpaka sasa amekuwa ni mtu wa kulia kutwa nzima, haelewi afanye nini na hajaongea lolote hadi sasa, kwa sababu anajua ndoto zake zimeshakufa ghafla, zimezima kama mshumaa. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe chaneli yetu. Hii ndio sehemu pekee ambapo tunakutana kwa pamoja kwa ajili ya kushare mambo kama haya. Asante, tukutane kwa wakati mwingine.